Kwa kile ambacho kimeweza kutokea jana au leo kimeweza kuwafanya baadhi ya watu kumwona Diamond kwamba ni msanii ambaye anatafuta kiki baada ya Marioo kwenda mbali zaidi na kuweza kuzungumza mambo kadhaa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyazungumza wakati akiwa anafanya interview na Wasafi. Tukumbuke wazi kwamba wakati Diamond Wasafi anafanya interview aliweza kuzungumza mambo fulani ambayo yaliashiria wazi kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri kutokana na kile ambacho yeye aliweza kukizungumza kwa upande wake, lakini alienda mbali zaidi na kudai kwamba Marioo alihitaji kuweza kusainiwa WCB, lakini kwa sababu ya yeye kumwona Marioo anafanya vizuri, basi aliweza kumpa ushauri na kudai kwamba sio vema kuweza kujiunga Wasafi kwa sababu ya Marioo yupo vizuri zaidi na pia ana mashabiki ambao wanamkubali. Lakini katika hali ambayo imeweza kushangaza ni baada ya Marioo kuweza kukanusha na kudai kwamba Diamond Platnumz ameweza kutafuta attention ya kuweza kufanya au kuonekana kwamba yeye yuko sahihi kuliko watu wengine, na pia ameenda mbali zaidi na kuweza kudai kwamba sababu kubwa ambayo inafanya Diamond Platnumz kuweza kufanya vile ni kuona kwamba anafanya vizuri, kwa hiyo anahisi kwamba nafasi ambayo yuko nayo anaweza kunyang'anywa au kupokonywa na yeye jinsi ambavyo anajituma. Kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho Marioo ameweza kuzungumza? Lakini pia ameenda mbali zaidi na kudai kwamba hajawahi kuwa na ukaribu wa kutaka kujiunga na Wasafi kwa sababu management yake ambayo inamsimamia ni management ambayo inafanya vizuri zaidi kuweza kumpush zaidi kuweza kufika mbali zaidi, na tufahamu wazi kwamba Marioo ni msanii ambaye kwa sasa ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri katika Bongo Flava basi huwezi kusahau kumtaja Marioo. Kwa hiyo huenda ndio sababu kubwa ambayo inaweza kuonekana au ndio sababu kubwa ambayo Diamond ameamua kuweka wazi na kuweza kuzungumza kwa sababu ya kuamini, huenda ndio sababu kubwa akimzungumzia Marioo basi kuna vitu ambavyo ataweza kupata, na tunafahamu wazi kwamba Diamond ni msanii ambaye hawezi kupitwa na jambo lolote endapo kama ataona linafaa kuweza kuzungumza, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ni msanii ambaye anatumia sana kiki ili mziki wake au kari yake ya usanii iweze kufika mbali zaidi. Kwa upande wako, kwa sababu haya ndio maneno ambayo ameweza kuyazungumza Marioo na kudai kwamba hajawahi wala hana sababu ya kuweza kutamani kujiunga WCB kwa sababu anafanya vizuri katika mziki na pia anafanya vizuri katika nyanja mbalimbali ya mziki kutokana na kile ambacho yeye ameweza kuzungumza. Na tukitazama katika namba za mitandao mbalimbali za platform nani Marioo pamoja na Diamond, sawa, Diamond kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye ameweza kumzidi soko Marioo, lakini tukitazama kwa upande wa pili kwa mwaka huu tunaweza kusema Marioo ameweza kufanya vizuri kuliko Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo ameweza kuachia ngoma, amepia kutokana na ushawishi wake. Kwa hiyo kwa upande wa pili wa Marioo ameweza kuzungumza mambo ambayo huenda yana sababu kubwa au yana relate kubwa kutokana na kile ambacho ameweza kuzungumza kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini anapoona jambo linataka kutrend basi yeye analifanya vile ili tu yeye mwenyewe hawezi kujiingizia kitu fulani. Na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa anazungumza hii kauli ni kwamba alikuwa na show ambayo ilikuwa inamkabili. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuweza kuzungumza hii kauli kwa upande wake hawezi kujinufaisha vitu fulani, na pia hii ndio sababu kubwa ambayo Marioo ameweza kuzungumza na kudai kwamba hii ndio anakudai kwamba ana mpango wowote na wala halikuwa hana sababu yoyote ya kutamani kuweza kujiunga WCB kwa sababu ana uwezo, na pia management yake ambayo inasimamiwa na Haba ni management ambayo inafanya vizuri zaidi katika soko la kumtangaza kimataifa zaidi, na pia ni katika soko la kuweza kumfanya aweze kufika mbali kuliko hata wasanii ambao wapo katika lebo kubwa. Na kwa kauli yake inaonyesha wazi kwamba ina ukweli wowote, kwa sababu tukitazama Konde Gang, tukitazama King Music, ukisema Marioo basi hao wasanii ambao wapo katika hizo lebo tunaona wazi kwamba hawajamfikia katika uongozi na pia katika mziki wake ambao anaufanya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo Marioo ameweza kuizungumza. Toa maoni yako ya kile ambacho unaona ni sahihi, kile ambacho Marioo ameweza kukizungumza.